Wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya.
Hata ukipiga magoti, hata ukiosha vyombo, hata ukiosha watoto wetu,
Really? Yaani tumefika hapo?
Hata slave traders hawakutufikisha hapo.
Hata wakoloni hawakutufikisha. Hiyo imepita kiwango.
Hata ukichukua watoto wetu uoshe, hatuwezi chagua wewe, tumemalizana na wewe.
Na mimi nitapiga magoti mbele ya Mungu, lakini ati mtu ako pale ati nende nipige magoti kwake? Hiyo ni ngumu sana, haiwezekani bana.
Ujitayarishe ufuate Kasongo Sugoi huko, utafute kazi hata kama ni ya maid.
Huyo ndio kiongozi tunataka.
Nasikia juzi walikuwa wanasema huyu mama akuja anipikie huko Sugoi, anajua kunipikia.
Bibi anaitwa Rachel. Mimi niko na bibi bwana.
Sasa nikiambiwa nikuje Sugoi haki, utaweza bibi wawili? Njoroge naye ataachwa na nani? Si angalau tumuachie Rachel na mimi niwachiwe Maua.
Ati kwa sababu huyu mama amekataa kwenda kumpigia magoti, ati anaita huyu mama tohunia.
Wewe uko na bibi anakuweza na anakupikia vizuri, anaitwa Rachel. Mimi niko na mzee wangu na this is my hometown, anaitwa Peter Njoroge Maua, na ndio naitwa wa Maua.
Fire si fire. Huyu fireman anatosha ama atoshi?
Nimekalia Kasongo, anategemea mtu anaitwa Soprano ati amsaidie.
Wanamuita majina ati soprano, ati nini, ati nini, ati analamba nini.
Soprano ni bure, si bure?
Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi mnaomdharau huyu profesa, anawashinda akili mara 100.
Ile mtu ya maharagwe
Hamuwezani na huyu bwana.
analia machozi, ameitwa hapo na Soprano kupewa Brufen. Kasongo apewe Brufen asipewe? Kichwa inamuuma.
Mimi naambia hawa wananchi, vile tulisema hatupangwingwi, hata leo hatutapangwa na mtu mmoja.
Si Kimani Ichung'wah ni accountant? Si anaweza kwenda kufanyia Kasongo hesabu ya shamba yake?
Kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia kazi gani wanataka kufanya?
Mimi sina kazi ingine nafanya. Mimi hakuna mtoto nanyonyesha. Bibi yangu ni pastor, hana maneno mingi.
Ni noma si noma, ni mbaya si mbaya.
Hapa Mombasa munasemaje?
Riggy G na Kalonzo walikuwa wakishuka na mimi kule Mombasa. Ajenda yao ilikuwa ni Hassan Joho asubuhi, Hassan Joho jioni.
Miaka nenda miaka rudi, mumekaliwa na familia moja hii ya Joho.
Mimi uniwezi, mimi ni mnoko, mimi ni mbaya, mimi ni adui, ukinikujia na kujia.
Wanajifanya ati yao ni Mungu. Ati ukitaka kiti ya governor ati lazima uende umuinamie ndugu ya Joho.
Wachana na jina langu wewe, wacha ushamba wewe.
Ati Joho anasema ndiye mkubwa ya Mijikenda. Kwani nyinyi hamuna wazee? Hamuna viongozi wamesoma?
Tutashikana na William Ruto na tutakubwaga. Ama iko nini? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Mimi usinikujie, usinijaribu mimi. Wewe Riggy G ni mwizi sugu, watu wakiongelea wewe jifiche.
Mombasa mnasemaje? Ati
Baada ya William Ruto ni Hassan Ali.
Ati
Baada ya William Ruto ni Hassan Ali. Kwani iko nini? Wakija twaja, wakileta twaleta, wakirusha twarusha, na kama ni noma,
mjikoboe kutoka ukoloni wa familia ya Joho.
Wacha ujinga wewe.
Chama ya ODM, sisi wote ni ndugu moja.
Na hii maneno ya ODM imekwisha. Huyu Kasongo amemaliza ODM, ameigawanya, imekwisha.
ODM oye! Ni broad based ama si broad based?
Mimi ndio Sifuna nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM.
I don't care whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees.
Wale ambao wanafikiria watatuingizia ufitna kati yetu, tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo.
Oburu Oginga is the elected party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh.
Tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo.
But you are certainly not the party leader of ODM.
Leo hiyo Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda?
And you want the same party to still continue with you, the same way Raila was continuing with you. He was nursing you. I know Raila loved democracy, but he also liked to give people long ropes to harm themselves.
That long rope, I think, is now long enough to hang these people. They can hang themselves.
Watatuweza.
If you try to swallow our party, your stomach will burst.
ODM Ruto alinunua kwa Oburu.
Mimi siwezi kununuliwa.
Story bora.
If you try to swallow our party, your stomach will burst.
Kwani mnafikiri Singapore tutapika namna gani?
Sasa hata balance wananyimwa.
Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi.
Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance.
Sasa mtu kama Rigathi anatupigia kelele kila siku, anasomea ODM kila siku.
Huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022.
Yule mtu chama yake hata haitoshi branch ya Migori County peke yake ndio inashinda chama ya DCP hapa Kenya.
ODM.
Wewe ni nani? Baba yako ni nani?
Mimi ninaitwa Youth Leader Oburu Oginga.
Nyinyi ngojeni kwanza mseme majina yenu ni kina nani?
Lero, lero ni lero.
Wale watu ni bure sana.
Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom.
Ile kitanda mlitandika mulalie.
Na wale walimfungulia mlango wa bedroom unawajua.
Unajua huyu Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, wewe unaanza kununua Pampers. Usidoubt.
Hata ukiwa kwa bedroom na msichana na kuambie mahali imefika imezidi, lazima uachie hapo.
Lakini ni lazima tuwe kwa power.
Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna.
Hatufukuzi mtu.
Until you remove Sifuna na muweke Ababu.
Hatufukuzi mtu kwa chama.
Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM.
Tukifika next year 2027, chama chetu ni lazima itakuwa kwa power, itakuwa kwa power either alone au with other parties.
Ati?
Tumeamua kufungua portal. Wale wote ambao wanataka kugombea viti ya ubunge, MCAs na viti vyote hata ya presidency.
Ala, ala, ala.
Mtu ng'ombe yake imekufa kwa kupe ni mtu ya kuongea kwa mkutano?
Mpaka umefanya postmortem unajua ng'ombe ameuawa na kupe.
Si wakati watu wanaongea wananyamaza.
Sasa wewe ni rais, unatangaza mpaka vifo ya ng'ombe.
Najua kuna wengine wamewacha ng'ombe yao mpaka imekufa na kupe.
Unatangaza kifo ya ng'ombe na pia uko daktari ya veterinary.
Yule wa kazi apimiwe kazi yake.
Unafanya postmortem, hiyo vitu yote utapimiwa.
Wa matusi atafutiwe kilo ya matusi apimiwe.
Umesema hata matusi watu wapimiwe, utapimiwa matusi.
Ule wa kuitana watu majina apimiwe yake ya kuitana majina.
I agree with you, William Ruto, 100%. Hao mama mboga na bodaboda uliwadanganya utawainua, hatutaweka pesa kwa mfuko kuliko waweke ukawatoa. Wanangoja wakupime na ratili, watakupimia kilo zako vile umesema.
Ya watu ni bure sana, lakini sawa tu tusiseme hiyo leo.
Ni two term.
Mnataka ikuwe ine?
Eh? We are finished.